Haleluya! Ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Huu ni wakati mzuri tena wa kushiriki neno la Mungu la uzima kupitia hii channel ya The Divine Bread. Hivyo kabla siendelea, naomba inua mkono wako juu nifuatishe maneno haya. Sema, lakini watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Lakini watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi ninayemjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi ninayemjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Amen. Leo ninaenda kuhubiri ujumbe huu, kufanyika shoka lenye makali. Kufanyika shoka lenye makali. Nafundisha leo ujumbe huu, kufanyika kuwa shoka lenye makali. Tuombe. Baba Mungu, nakushukuru kwa jina Yesu Kristo. Asante Mungu wetu kwa wakati mzuri wa siku leo, siku nzuri ambayo Mungu umeifanya. Nakushukuru sana Mfalme wa milele kwa ajili ya kipindi kizuri. Naomba sasa Mungu nitumie mtumishi wako kunena na kufundisha neno lako siku leo. Ninamwombea huyo baba, yule mama, yule kaka, yule binti pale alipo, wanakwenda kushiriki kusikia na kujifunza neno hili, na wakabidhi mkono wako Mfalme wa mbinguni. Roho Mtakatifu wa Yesu Kristo, tufundishe, utupe neema na kuelewa ufunuo huu kwa jina Yesu Kristo aliye hai, pale uliposema amen. Nafundisha ujumbe huu, kufanyika shoka lenye makali. Kufanyika shoka lenye makali. Twende pale kitabu kile cha Mhubiri mlango wa 10. Mhubiri mlango wa 10, ule mstari wa 10. Mhubiri mlango wa 10 na ule mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, iwapo chuma hakipati wala mtu hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi, walakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Amen. Narudia, iwapo chuma hakipati wala mtu hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi, walakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Amen. Haleluya. Mimi nimekulia kijijini, na huko vijijini tulikuwa na mashoka, tulikuwa na fyeo, tulikuwa na majembe. Vyote hivyo ni vitendea kazi kutusaidia shughuli zetu ziwe nyepesi. Tulifanya shughuli namna hiyo, tulikuwa tukifanya kazi namna hiyo. Nimeshangaa sana leo napokuletea ujumbe kama huu, ni wa ajabu sana. Kuwa shoka lenye makali. Haleluya. Unajua ukichukua shoka ambalo halina makali, ilikuwa kazi sana. Nilipokuwa jeshini, nilipomaliza form 6 nikaenda jeshini. Huko jeshini walikuwa wanatutuma kuokota, kutafuta kuni. Na unashangaa hawakupi panga wala nini, wanasema wewe baada ya muda fulani uhakikishe umeleta kuni mahali hapa. Unajua wanataka utumie kila mbinu. Fanya, nakumbuka mimi nilikuwa natafuta mawe, napiga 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 mti uliokauka mpaka uvunjike. Unapiga, unatumia manguvu mengi, nguvu nyingi, unapiga visiki na mawe makubwa, unapiga, unasukumiza jiwe puu, alafu labda kile kisiki kinang'olewa, tunabeba tunapeleka kuni tu, unatumia nguvu sana. Mpendwa, nisikilize, narudia, neno nasema kwamba iwapo chuma hakipati wala mtu Hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi, walakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Amen. Kifaa ambacho hakina makali, utatumia nguvu sana, kazi yako hautafanikiwa, utatumia muda mwingi, kwa sababu kifaa hakina makali. Kama unatumia jembe, kama jembe lina makali, hata kulima ile ardhi ni kazi na kung'oa visiki ni kazi. Kama unatumia shoka, shoka lako kama halina makali, mpendwa, tumia nguvu kubwa. Kama unatumia fyekeo au kisu, kisu kama hakijanolewa, mpendwa, ni kazi. Unisikize mpendwa, pale ulipo, nazungumza na maisha yako. Mungu anazungumza na wewe. Wengine unashangaa una elimu yako, una ujuzi unao. Huo ujuzi mpendwa, usiponolewa, nataka nikwambie ujuzi unao pia unahitaji kunolewa ili kazi yako iwe nyepesi. Bila kunoa ule ujuzi ulionao, bila kuunoa ilifanya vizuri, bila training mbalimbali, bila semina za kusaidia, bila mafunzo mbalimbali, mpendwa, utaendelea kuwa butu. Kazi yako itakuwa ngumu sana. Nisikilize, yamkini mwingine sawa, unafanya shughuli za shamba, noa vifaa vyako. Lakini nikwambie, mwingine mnafanya kazi maofisini, mpendwa, zile training zitakunoa zaidi. Hudhuria training mbalimbali, wapendwa, wapendwa watakatifu, nisikilizeni. Bwana anataka uwe shoka lenye makali. Wewe mama, wewe mfanya biashara, uwe mfanya biashara ambaye una makali. Wewe unayefanya kazi maofisini, si wapi ni wapi, uwe na makali mpendwa. Sisi ambao tuko kwenye huduma, tunoe mapanga yetu, mashoka yetu yawe na makali, huduma zitakuwa nyepesi. Hello? Huduma zitakuwa nyepesi. Nahitaji kunoa, tuwe panga lenye makali. Haleluya. Na ajabu sana, ukisoma katika Mithali 27, Mithali 27 pale na mstari wa 17 inasema hivi: chuma unoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Chuma unoa chuma, ndivyo ambavyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Kwa nataka nikwambie mpendwa, nolewa, nolewa. Mlio kwenye maeneo ya biashara, nolewa, ufanye vizuri biashara zako. Nenda kahudhurie training, kafundishwe unolewe ili ufanye biashara vizuri mpendwa. Wakati mwingi watu wamefeli, wameshindwa kufanikiwa kwa kukosa ujuzi. Nolewa, nolewa, nolewa ili uweze kufanya vizuri. Mungu wetu anataka tufanikiwe. Mungu anataka ufanikiwe, ufanye kazi katika ubora. Ukinolewa utafanya kazi katika ubora. Haleluya! Ukinolewa kazi itakuwa nyepesi, hautatumia nguvu kubwa. Anasema sasa, kama chuma hakipati, ndipo mtu anatumia nguvu kubwa, anatumia muda mwingi, anajitesa. Nisikilize, hebu mpendwa, nolewa, uwe shoka lenye makali kwenye ofisi yako, nolewa. Na Yesu leo kuna maendeleo mengi, kuna training mbalimbali, zingine ziko kwenye mitandao. Nazungumzia kwa habari kutumia mitandao kwa uzuri tu. Kuna mafundisho mengine kwenye mitandao utajifunza, kuna kozi mbalimbali hudhuria, kuna semina hudhuria mpendwa. Haleluya. Labda kwa habari ya lugha, jifunze lugha. Unajua siku za leo kuna mafundisho mengi sana. AI inaweza kufundisha ukajifunza vitu kwa watu vizuri. Nazungumzia kwa habari ya vitu vizuri unaweza kunolewa. Jifunze, ongeza ujuzi, uwe na makali. Haleluya, ongeza ujuzi, uwe na makali mpendwa, uwe na makali. Unashangaa kazi inakuwa nyepesi, hautatumia nguvu kubwa, hautatumia muda mrefu, hautaumia. Wengine wameumia sana Kwa sababu shoka lako ni butu, shoka lako, ujuzi wako ni butu, elimu yako ni butu, hiyo nafasi upewa kazini uko butu, kwenye biashara zako uko butu, yaani wewe mkulima si mfugaji uko butu. Pata maarifa unolewe ili kazi yako iwe nyepesi. Haleluya! Mungu anataka tufanikiwe, tuwe na makali. Haleluya! Anataka tuwe na makali, watumishi wake anataka tufanikiwe. Mungu anataka watumishi wake tufanikiwe. Anataka wewe mtumishi wake ufanikiwe. Acha kulalamika. Unashangaa mwingine anafanikiwa, anaenda, unasimama kwenye interview, mwingine anakushinda kwanza hujanolewa. Huna ujuzi, hujanolewa. Nolewa kaka, ili kazi yako iwe nyepesi, ili usitumie nguvu sana, ili upate kibali na kukubalika. Makali. Hakuna mtu ambaye anafurahia chombo butu. Hakuna. Kila mmoja anapenda kutumia chombo ambacho kina makali, ambacho kimenolewa vizuri, ndicho ambacho kila mmoja anapenda kutumia hicho. Hakuna mtu anapenda kutumia chombo ambacho ni butu. Nisikilize wapendwa, katika huduma tunolewe. Tunolewe. Mambo yanabadilika. Tusibaki vile vile mpendwa. Unashangaa kizazi kitakutupa nje. Kisa unakataa kunolewa. Unakataa kunolewa, kizazi kitakutupa nje. Kitakutupa nje mpendwa. Watumishi wa Bwana, kizazi wenye huduma, tusiponolewa kizazi kitatutupa nje. Nolewa mpendwa, uwe na makali, ukubalike. Haleluya, ukubalike. Najua unasema Bishop, upako unatosha. Unasema Bishop, upako unatosha. Nisikilize, ndio upako muhimu, ni wa maana sana, lakini kuna mambo mengine napaswa tunolewe. Halo, nolewa mpendwa. Sasa ukasema unajua ananijua fulani kwenye ofisi ile atanitetea. Mpendwa, anakuja mwenzako alionolewa, anasema anafanya kazi kwa ufanisi mkubwa, unatupa nje. Unatupwa nje. Nolewa. Anasema chuma kama hakipati kisiponolewa ndipo mtu anatumia nguvu kubwa. Inatakiwa hekima, anasema inatakiwa hekima unoe, mambo yatakuwa mepesi. Haleluya. Namshukuru Mungu nakuhubiria hapa. Natumia YouTube hiyo, The Divine Bread channel. Natumia mitandao safi sana na kufikia mahali hapo. Mpendwa, tukubali kunolewa. Tukubali kunolewa. Mpendwa mmoja akanijia akasema, Bishop, inabidi uanze kuhubiri kwa YouTube. Nikasema itakuwa, akasema itakuwa hivi na hivi. Nikafundishika, nikakubali. Ndio maana leo nakuhubiria wewe na kuleta ujumbe wewe. Nimekubali kufundishika, kunolewa. Nataka nikwambie mpendwa, tusikatae kunolewa. Huwezi kufika popote. Kizazi kitakutupa nje. Saulika. Kubali kunolewa. Katika mambo mengi utafanya vizuri. Haleluya. Haleluya. Je, Mungu kunolewa kunaweza kutokea kwa namna gani? Moja ni kwa njia ya maombi. Maombi yananoa pia. Maombi yanaweza yakakunoa kabisa mpendwa, ukatoka vizuri. Maombi ya kufunga na kuomba yananoa. Yananoa kabisa. Yanatengeneza maisha yetu. Mimi nimejiwekea katika huduma ambayo Mungu amenipa, kila napoanza mwaka lazima tuwe na maombi. Nimeyafurahia, yanatunoa sana. Haleluya. Na watu wanapokea majibu yanatunoa. Mpendwa, nisikilize, wewe utakuabudu mpaka lini? Wenye huduma mbalimbali, wengine ni waimbaji, wengine ni wahubiri, wengine ni walimu. Katika huduma ambayo Bwana amekutia mpendwa, ili uwe na makali lazima kubali kunolewa. Shoka butu alikati. Utatumia muda mrefu. Utatumia nguvu kubwa, utapoteza muda, utaanza kulaumu watu. Kumbe kinachotakiwa ni kunolewa. Na anasema chuma unoa chuma. Mpendwa mtakatifu, nenda kahudhurie mafundisho, wenzako wanahubiri, kajifunze, kasikilize mahubiri ya wengine, soma vitabu vya wengine wapendwa, jifunze huko, hudhuria semina, hudhuria makongamano, nenda pale kanolewe. Halo. Mengine takugharimu ulipie. Lipa. Lipa kiingilio. Enda kwenye semina kalipe kiingilio. Unajua dunia inabadilika sana, kuna training nyingi zinakuja, nenda. Ujui kompyuta kasome kompyuta. Ujui mambo si IT kasome.
Pata training mpendwa, utanolewa, unakuwa na package ya kusaidia katika utumishi ambao Bwana amekuitia. Nimezungumza kwa habari ya watumishi, kwa habari ya huduma kanisani. Wengine mna huduma mbalimbali, wengine ni waimbaji mpendwa, jinoe, nolewa. Wengine mnapiga vyombo, unashangaa unapiga si drums, unapiga keyboard, unapiga gitaa, unaimba, nolewa. Hata sauti yako inolewe, uimbe kwa ustadi. Kila jambo linahitaji kunolewa. Ukibaki vile vile mpendwa, utapitwa na wakati. Kubali kunolewa. Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Nimesema njia moja ya kunoa ambayo Mungu anaweza kuitumia ni kwa njia ya maombi. Maombi ya kufunga yatakunoa, yatakuandaa, yatakupeleka katika hatua nyingine. Sina muda wangu mrefu, lakini nataka nikwambie wote mnajua hata akina Musa walipanda mlimani kuomba, wakaomba, alipotoka kule mpaka uso wake ukawa unang'aa, mpaka watu wanaogopa, akatoka amenolewa. Yaani nikwambie kwamba Mungu anatumia hata maombi ya kufunga na kuomba yananoa. Yesu akamwambia wanafunzi kwamba mambo mengine hayawezekani isipokuwa kufunga na kuomba. Siko huduma zingine kabisa hatuwezi bila kuomba. Nolewa mpendwa, maombi yatakunoa. Pata wakati unafunga na kuomba. Haleluya. Na unapofunga kweli uombe. Unasikia unashangaa labda unaomba masaa Bishop, nifunge masaa labda kutoka asubuhi saa 12 mpaka jioni saa 12. Ya unashangaa ulipoamka asubuhi ukasema asante Mungu, alafu yanapita masaa unasubiri uende saa 12 pale umalizie maombi. Hapo ni kama umeshinda njaa. Pata muda kweli wa kuomba. Kama umeamua kufunga kutoka saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, basi uwe na masaa mengine ambayo unatafuta muda unaomba hapo, labda baada ya masaa matatu au mawili unaomba tena, baada ya masaa mawili unaomba, unaomba, unakuwa na maombi unaomba. Sio unasema ufunga, unamtafuta akunoe, unanoa, unajinoa katika huduma katika jambo lile. Funga asubuhi saa 12. Alafu nasubiri saa 12 jioni uje umalize. Hapo katikati masaa amepita, hujaomba, hujakaa mbele za Bwana, hujatafakari neno, hujaomba, unasubiri kumalizia tu. Hapana mpendwa, unaposema umefunga kweli, funga uwe na wakati uzungumze na Mungu, ache Bwana akunoe. Noa, kufunga na kuomba ni njia moja ambayo Mungu anatumia kutunoa. Haleluya. Omba, omba maombi yatakusaidia kunoa huduma yako. Nazungumza kwa nyinyi mnaotumika madhabahuni, mnaotumika kwenye huduma mbalimbali. Kama mimi ninavyotumika mpendwa, lazima tuombe, tunolewe. Maombi yananoa mtumishi wa Bwana, yananoa huduma yako. Utakuwa sharp, utakuwa na makali. Nasikitika sana kwamba shangaa labda hatuoni Mungu kwa nini makali yetu yameisha. Makali ya uimbaji yako yameisha. Umezoea huduma, kuna kunoa, ujinoi mpendwa. Una wakati ambao umekaa kunoa huduma yako kwa maombi na kumtafuta Bwana, umekaa vile vile unashangaa umekuwa butu. Baadaye inabaki historia kwamba miaka fulani nilipokuwa nahubiri, mapepo yalikuwa yanatoka, nilipokuwa naimba, watu walikuwa wanaguswa, kunafanya hivi, nikafanya huduma tokea, kumbe makali yameondoka. Nami nakwambia leo, chuma unoa chuma, ndivyo ambavyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Unaposikia mafundisho haya, Bwana anakunoa na kukumbusha. Noa makali kwa njia ya maombi. Pia Mungu anatumia njia mbalimbali za kutunoa. Zingine ni kwa habari ya neno. Neno anaitumia sana. Unapolisoma neno la Mungu, neno la Mungu litakunoa. Wote mnajua unaposoma katika Waebrania ile 4:12 pale anasema na Mungu li hai. Hebu nikusomee pale. Itakunoa. Waebrania 4 mstari wa 12. Waebrania 4 mstari wa 12 pale. Anasema hivi. Haleluya. Amen. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena yali jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Nisikize mpendwa, pia neno la Mungu Mungu anatumia kutunoa. Nitakunoa neno la Mungu ni kali we. Ha, kali kuliko upanga wao, linakata, litakunoa. Neno la Mungu lina nguvu ya kutunoa. Kwa mpendo, ukitaka unoe, unoe kwa bali kwa nyie kwenye huduma, uliye kwenye huduma Mtakatifu Kristo, neno la Mungu litakunoa. Ni chombo cha kutosha, au niseme kwamba ni ufunuo wa kutosha, ni sauti ya Mungu, ni Mungu mwenyewe, ni neno lenyewe, ananena nasi, anatunoa kwa njia ya neno lake. Mimi naamini mtendaji wa neno atakuwa vile kama vile neno linavyosema, mwenendo wake, tabia zake, kutenda kwake, maisha yake ataendesha au atatenda sawasawa na neno, maana ni mtendaji wa neno. Neno linamnoa. Nami nakwambia wewe mpendwa, utakuwa butu mpaka lini? Utakuwa butu mpaka lini? Kubali kunolewa ili uwe panga lenye makali. Haleluya! Iwe kwenye huduma, uwe mwenye huduma mwenye makali katika huduma yote, katika jukumu lote ambalo unapewa na Bwana, uwe na makali. Kazi itakuwa nyepesi, lakini ukipoteza makali na kuwa butu, anasema chuma huwa hakipati kama akinolewi akipati. Nami nakwambia leo kila mmoja napaswa kunolewa. Neno la Mungu litakunoa, litanoa huduma yako, litanoa maisha yako, inanoa kutembea kwako na Mungu, litakushape. Kubali kuwa na makali, kubali kuwa na makali. Natamani ni maombi yangu kwa makanisa ya Mungu liwe na makali. Natamani huduma ziwe na makali. Kila mtakatifu uwe na makali. Hiyo kwa habari ya maisha ya kiroho uwe na makali. Hiyo kwa habari ya maisha haya kwa shughuli zako za kila siku ufanikiwe, uwe na makali. Haleluya. Nimezungumza kwa habari ya kiroho, kubali kunolewa kwa maombi na kufunga, kubali kunolewa kwa neno la Bwana, sikia na Mungu, fundishika, kubali. Nitakunoa. Amen. Nampenda Mfalme Daudi, mstari nimesema mara nyingi sana. Katika ile Zaburi 119 na mstari wa 9 anasema kwamba jinsi gani kijana isafishe njia yake. Haleluya. Jinsi gani kijana isafishe njia yake? Anasema utaisafisha kwa kusikia neno la Bwana. Anasema neno lako nimeliweka moyoni mwangu, nisije nikakutenda dhambi wewe. Kwa nini? Neno litakunoa. Nihubiri kipindi cha pita, itakukemea, itakusaisha. Haleluya. Kwa neno la Mungu, Mungu anatumia kunoa maisha yetu mpendwa, ili uwe shoka lenye makali. Kubali kunolewa. Kubali kunolewa baba. Kubali kunolewa baba. Angalia huduma yako ina makali. Je, ndivyo ilivyokuwa miaka iliyopita? Au baadaye umejihalalishia kwamba unajua miaka imeendelea sana? Nataka nikwambie uwe na makali mpaka mwisho. Katika huduma zako uwe na makali. Katika eneo lako la huduma uwe na makali. Katika utumishi wako uwe na makali. Katika biashara zako uwe na makali. Nimezungumza, nimewaambia nyie mnaofanya kazi, nenda kwenye training. Hata sio ubii, tuhudhurie semina mbalimbali zitatusaidia. Tusome vitabu mbalimbali vitatusaidia. Tuombe, tumtafute Bwana, tusome neno litatusaidia. Tutakuwa na makali. Kubali kuwa na makali mpendwa. Haleluya. Kubali kuchongwa na makali. Pia nimekuambia kwamba Roho Mtakatifu, huduma pia zitatusaidia kuwa na makali unapotumika. Kama unavyotumika mpendwa, ukimtafuta Bwana ndipo unakuwa na makali. Changamoto tutakazokumbana kwenye huduma pia zikufanya yani uzidi kunolewa, uzidi kunolewa. Pia nizungumze kwamba hata zile changamoto za maisha zikamfanya mtu hata awe na makali kabisa. Changamoto utamtafuta Mungu kabisa, utashangaa utakuwa na makali. Namkumbuka Ana. Ana alikuwa na shida kwenye Samueli wa kwanza pale. Ana alikuwa hana mtoto. Na unaposoma ni pale anasema nashangaa wenzake wanaenda wana watoto, akaamua kuomba. Akaamua kumtafuta Bwana. Akatafuta Bwana. Changamoto ikamfanya mtafute Bwana. Na nataka nikwambie Mungu akamtokea Ana. Akapata nini? Akapata Samuel. Akapata watoto wengine. Lakini aliamua kwa yale matukio ya maisha, zile changamoto za maisha. Mpendwa, mpendwa nisikilize, zingine Mungu anazitumia kutunoa. Shangaa umekumbana changamoto kubwa, Mungu anaitumia kunoa maisha yako. Haleluya.
Anatumia hizo mpendo, usisahau Mungu anataka uwe na makali. Atatumia changamoto hizo kukunoa kabisa kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya huduma. Utanolewa, utanolewa kabisa. Mungu ni mwaminifu. Hizo changamoto tunazokumbana nazo, zipo zingine kutunoa, zipo zingine tupeleka tuombe zaidi, zipo zingine tupatie changamoto, tuchukue hatua nyingine, tujiulize zaidi maswali mengi, hatimaye tumtafute Bwana, na Bwana ni mwaminifu, anatutokea. Haleluya. Matokeo ya kuwa na makali niseme machache hapa. Ukisoma katika Timotheo wa pili 3:17, ikiwa utakuwa na makali, nikutajia matokeo machache. Tuliposoma kule nasema kwamba kwanza kazi itakuwa nyepesi. Timotheo wa pili mlango wa 3. Timotheo wa pili mlango wa 3 pale nikuzungumza machache matokeo ya kama wewe una makali, panga lako lina makali. Timotheo wa 3 mstari wa 17 nasema hivi: ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Haleluya. Unapokuwa na makali utakamilishwa. Haleluya. Utaweza kutenda kila jambo jema, kila kazi nzuri. Nisikilize mpendwa, kama una makali sio rahisi. Una makali au utatenda kila kazi iliyo njema mbele yako. Na ukisoma Timotheo wa pili hiyo hiyo mlango wa pili mstari wa 20 unasema hivi. Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 20, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Haleluya. Anasema utakuwa chombo ambacho kimesafishwa, kimenolewa, kinachomfaa Bwana. Mpendwa, utakubalika, utaheshimiwa. Shoka ambalo halina makali hakuna mtu analitafuta. Kila mtu anatafuta shoka lenye makali alitumie, kazi yake nyepesi. Nami nakwambia leo, hebu mpendwa, uwe shoka lenye makali, utakuwa chombo ambacho kinakubalika na Bwana, utakuwa chombo ambacho kinatafutwa na watu. Wewe angalia ujuzi ulio nao. Ukiona makali utapata kibali, watu watakutafuta, utakwenda hapa na pale, unafanya shughuli hii na hii, unajua yule anafanya vizuri, yule anafaa Bwana, anachapa kazi au anatengeneza vizuri, anabuni vitu vizuri. Kumbe mpendwa, ana makali. Kama uko butu, hakuna atakaye kutafuta. Katika shughuli zako utakuwa wa kawaida sana, katika huduma utakuwa wa kawaida sana, katika utumishi wako utakuwa wa kawaida. Jiulize, yale makali yameenda wapi? Kile kibali kimeenda wapi? Sehemu kubwa umepoteza makali mpendwa. Basi hebu tafuta uwe na makali, na Mungu atakusaidia, atakutumia katika mambo mengi. Nimezungumza iwe kwenye huduma, unahitaji makali. Hiyo huduma uliyopewa iwe na makali, hicho kipawa ulichopewa kiwe na makali, ile karama uliyopewa iwe na makali, hiyo ofisi, hiyo kampuni, hiyo ofisi yako, hiyo cheo ulicho nacho mpendwa. Wengine mna position kubwa, si una nini, nenda training, nenda uwe na makali mpendwa, kanolewe, utakubalika na kazi yako itakuwa nyepesi, utafanya kazi nyepesi, utafanya makubwa, utakomboa wakati, utakubalika, hautatumia maguvu makubwa, kazi kwa nyepesi. Nolewa, uwe na makali. Ba Mungu, nakushukuru kwa jina Yesu Kristo. Asante kwa neno hili mfalme wa mbinguni. Baba, ninaomba, umesema, umetumia mfano wa shoka, chuma. Unasema chuma kama hakinolewi ndipo mtu anatumia nguvu kubwa, lakini hitaji hekima hatimaye kunoa, kazi na kuwa nyepesi. Naomba Bwana tusaidie mfalme mbinguni. Viko vipawa vimepoa, ziko huduma zimepoa. Ninaomba Wakati kama mfalme mbinguni, achia neema, achia ufahamu, achia akili, fungua akili zetu, tukubali kunolewa. Yule baba, yule mama, kwenye ofisi ile, kwenye kampuni ile, kwenye kazi ya serikali pale alipo wako wajitambue, kwenye huduma kanisani, sehemu mbalimbali, kwenye utumishi mbalimbali. Bwana, ninamwombea kila mmoja Bwana, ili awe na makali, amue akutafute wewe, tukutafute mfalme mbinguni, ili tuwe na makali. Asante mfalme mbinguni. Asante Roho Mtakatifu ambaye uweze kununoa zaidi. Na mkabidhi kila mmoja mikono mwako Bwana. Ninamwombea awe na makali katika jina Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini pale uliposema amen.